Jambo na karibu kwenye kipindi Jamii ni Mdoano, ikiwa ni Jumatatu nyingine wakati ambapo tunakutana tuzungumzie mambo ambayo katika jamii tunaogopa kuangazia kwa njia moja ama nyingine. Naam, kabla sijawatambulisha wageni wangu ndani ya studio hii leo, tutakuwa tunaangazia masuala mawili katika awamu ya kwanza na katika awamu ya pili. Kumekuwa na wazazi ambao wameenda katika extent ya kuwakana watoto wao, wanawakana wanao kwamba huyo si wangu tena, aende ajitafutie maisha huko nje. Naam, na watoto wengine huenda wakafaulu, huenda wasifaulu. Naam, na katika awamu ya pili pia tutakuwa tunaangazia jinsi watu ama wazazi wanapata pressure, kama vile mzazi wa kike mama anapata pressure sana ya kumpata mtoto wa kiume, na asipompata mtoto wa kiume ni kama bado hajafika. Naam, haya na mengine mengi, niite Janet Kiriswo. Upande wangu wa kushoto wanasema ladies first.
Pastor Mary Katindi.
Naam, karibu.
Pastor Eric Maosa.
Naam. Na leo utashangaa mbona nimeita Pastor Eric Maosa? Yes, because hii inajumuisha sana sana wanarika. Mostly wao ndio huwa wanakanwa. Naam, na upande wangu Pastor Katindi ni kwa sababu yeye ni mama, yeye ni mzazi na anajua yale mambo ambayo watu wanapitia katika jamii. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza na sisi 21004 ndo nambari ya rafa. Naam, tukianza moja kwa moja, Pastor Eric.
Yes.
Ni wewe umedeal sana na wanarika, youth sana sana. Na ni nini kinaweza kuwa kinamfanya huyu mwanarika mpaka mzazi amkane?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu ya kipindi hiki na fursa ya kuweza kualikwa kwenye kipindi hiki. Na ningependa kutoa mawaidha kwamba hii topic ama, ni maudhui ama mada ambayo umeleta ni very sensitive na ni muhimu sana, na hata inahitaji siku nyingi sana ya kujadili kwa sababu ni kitu ambacho kinauma wengi.
Ni mada. Naam. Naam.
Na vile nimedeal na vijana sana, kuna majibu mengi sana maswali kama hilo, na kinataweza kuendea kwa yote, tangazia yale ambayo nimeona common sana.
Naam.
Kuna kwanza kuna kuwaga na generational differences na generational gaps.
Naam.
Kile kizazi cha mzazi wa mtu sasa hivi ni tofauti na kijana wa sasa hivi, na zile challenges ambazo kijana anaweza kuwa anapitia sasa hivi ni tofauti na wakati ule, na inakuwa kwamba wazazi wengi ama wanadamu kwa jumla huwa wanashindwa kuvuka the generational barrier.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu anashindwa kuvuka generational barrier, inakuwa ni kwamba anashindwa kuelewa system zile wa leo anapitia, na kama unashindwa kuelewa challenge ama system ile ambayo inaleta hiyo challenge, huwezi ukaihandle. Ndio maana wakati malaria ilikuja ilisumbua watu wengi sana, wakaanza na madawa ina tofauti tofauti, na baadaye wakakuja kufikia fulani na wanasema kwamba hii strain ya malaria inadiliwa na hivi na hivi na hivi.
Naam.
Na ukiangalia kitu kama kansa, watu wengi sana bado madaktari wanatafuta chanzo cha kansa ndio waelewe system hii inafanyaje.
Kwa hivyo ni kuelewa inakuwa ni tofauti.
Lazima tunaelewa kwamba kuna kuwaga na generational differences, na mzazi ambaye ako na mtoto saa hii wa miaka 2 na wa miaka 5 na wa miaka 10 ni tofauti, unaona sasa.
Naam. Okay.
Alafu wa miaka 20 ni tofauti, lakini unakuta wazazi wengi wanataka kuhandle yote in a general manner na kulingana na ile akili alikuwa nayo zamani, ambayo akili haiwezi kahandle challenges za siku za leo.
Naam. Wow. Sawa sawa, umetupatia summary na kidogo tutakubaliana kwamba definitely kume change, environment ime change na pia age groups zinaenda zikichange na mtazamo unakuwa ni tofauti, watoto wana mtazamo tofauti kuliko wazazi. Pastor Katindi, kuhusiana tu na hayo.
Yes. Hayo ni ya kwamba unajua vile unaona sasa mtoto, unaangalia unaona kizazi. Kizazi ndio kinaleta hii mambo sana. Na wakati unaona ambapo mtoto amesaliwa mahali, yani yeye tu kujielewa ni ngumu. Lakini akifika sasa vile kama Pastor Eric amesema, anadili na wanayouth. Wanayouth wale, yani mtu anakuja kwao, yeye sasa hata anjielewi. Mambo pale yamekuwa mangumu, anaona sasa wacha nitafute usaidizi kwa pasta. Naye pasta vile huyo kijana amekuja kwake, ni lazima yeye sasa anjaribu juu chini vile atasaidia yule kijana ama mwana youth, kwa sababu yani kuna shida.
Naam, lakini Pastor Katindi, nakuaje kuna matatizo na wewe ni mzazi ambaye umekuwa na huyu mtoto akiwa mtoto mchanga, umekuwa ukimlea na zile maadili zako, tofauti inaanza kukujia wapi wakati mtoto amekuwa exposed kwa environment vile watoto wengine wamelelewa? Mbona kama mzazi bado huwezi kuadjust katika kumrekebisha?
Okay, sasa wakati mwingine wazazi wako na kazi ngumu sana. Umelea mtoto vizuri kutoka chini. Na vile mimi huwa nakuja kanisani, nimelea watoto wangu kanisani. Lakini mtoto akija akifika kuwa mwanalika, anaanza kubadilika. Anabadilika. Mpaka sasa hata we mwenyewe ukimueleza aelewe unamwambia nini. Mpaka sasa hata wewe unakasirika. Unauliza huyu ni mtoto wangu kweli? Mimi ndio nimelea huyu mtoto. Yaani na anabadilika, anabadilika mpaka unakuwa ni kama si mtoto wako tena.
Wow. Pastor Eric.
Yes.
Is there kuna kitu kigumu kwa mzazi na mtoto, kwa sababu pia wanasema wakati mwingine kuku hataumiza kifaranga hata akimrusharusha. Parents wana give up haraka ama ni nini?
Okay, unajua vile imesema ni kitu very wide. Biblia inasema kwamba je, mama ambaye ananyonyesha mtoto anaweza kumsahau mtoto ambaye ako kifuani mwake ananyonya?
Imetuuliza tu lakini haijatujibu.
Imejibu. Biblia inasema kwamba ndiyo anaweza.
Imesema. Wow.
Lakini mimi Mungu siwezi.
Okay.
So unaona kabisa kwamba tunahitaji sana, na nimeona kwamba wale nimedeal now to a greater extent, nashukuru Mungu kwa sababu naweza nikajibu a little from experience, ni kwamba kuna kuaga na kule kutotegemea Mungu sana katika masuala kama haya. Unakuta mzazi kuna sehemu amefika hajategemea Mungu sana vile inavyofaa. Kwa sababu kila muujiza una kiwango chake cha imani. Na kizazi cha leo kinahitaji undani sana na Mungu, kwa sababu hata Yesu alitabiri akasema kwamba siku hizo upendo, lawlessness itakuwa imeingia, kutoshika sheria zitakuwa zimeingia. Na Biblia inasema kwamba shika sheria ya mama yako na shika maudhi ya baba yako.
Wow.
Lakini sasa inasema kwamba kutakuwa na kutotaka sana sheria, kwa sababu sheria huleta balance. Na kutakuwa kutotaka hiyo sana. Na upendo utakuwa baridi.
Naam. Okay.
So unaona kabisa kwamba tusipojua jinsi ya kuingiza mkono wa Mungu kwenye masuala yetu zaidi, ukiwa mzazi, kuingiza mkono wa Mungu kwenye masuala ya kukulelea mtoto ama kujenga mtoto wako, kwa sababu mtu akijenga nyumba bila Mungu ajenga bure.
Naam.
Na Biblia inasema kwamba ni nani atakayejenga nyumba? Bibi ndo anajenga boma.
Okay.
Unaona sasa? Lakini asipojenga na mkono wa Mungu ndani, inakuwa ni hasara atapata. Kwa sababu mtoto mwenye busara hukuwa furaha kwa baba, lakini mtoto wa hasara ni uchungu kwa mama yake.
Okay, tukiwa tu hapo bado, lakini si ni gharama, ni efforts zenu wote wawili katika kumlea huyu mtoto. Na tumwangalie huyu mtoto, huyu mwanarika ambaye amelelewa katika mazingira ambayo baba na mama hawajakuwa makini sana katika masuala ya dini, kwa sababu kuna mtoto yule pale amelelewa, watoto huharibika wote, haijalishi ni Mkristo, ni Muislamu, ni Mhindu, mambo kama hayo. Tuangalie huyu mtoto ambaye hajaexposiwa katika mwelekeo wote wa kiroho. Naam.
Sasa kuna hiyo jambo ya mtoto mwenye sasa hajalelewa kanisani ama mwenye amelelewa kanisani. Huyu mtoto wewe mwenyewe sasa tuseme ni mzazi na umelea watoto, umezaa watoto wako na unajaribu kuwalea.
Naam.
Ile kujaribu kuwalea sasa wakati huu ni mgumu sana kwa watoto. Na inakuwa tu ni wewe mwenyewe uombee watoto. Kwa sababu watoto yani unafika wakati unaona hata mtoto amekosana na wazazi na ye mwenyewe hata ameamua kwenda. Kwa sababu sasa vile imefika anaona mimi siwezi nikafuata hiyo majukumu.
Wow.
Na anaamua tu anaenda mwenyewe.
Naam. Are we not giving hawa watoto freedom? Kwa sababu kuna msichana mwingine ambaye amekuwa akifana sana katika sanaa ya kudance, hizi dance, na kwa njia moja ama nyingine anasema katika miaka fulani mzazi wake alikuwa anaona hapana, hizi ni nini unafanya, akamfukuza. But years later huyu mtoto amekuwa mnafahamika kimataifa kupitia hiyo densi. Yeye anasema kwamba hakuwa akifanya kile kibaya wazazi walikuwa wanafikiria ina associatika na hiyo densi, lakini wazazi baadaye wakakuja wakamembrace. Unaona? Ni wazazi hawataki kumwelewa mtoto ama nini?
Okay, kwa mfano nataka kuwa daktari. Na ili niwe daktari si lazima niende university. Lakini university sio mimi peke yangu nafundishwa.
Naam.
Tuko wanafunzi wengi. Kuna wale wanasoma kwa makini, kuna wale wanaleta mizaha, lakini wote baadaye tutafuzu. Lakini ukuje uangalie vizuri kabisa kwamba kuna yule ambaye atakuwa daktari mzuri kuliko mwenzake.
Naam.
Kwa hivyo hata kuwa mzazi ni elimu. Uzazi ni taaluma. Na hii taaluma lazima uwe na ujuzi wa hali ya juu ya kuweza kuwa nayo.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mzazi wa Kiafrika na mzazi wa Europe ama bara ya Europa hawafananiki.
Naam.
Kwa sababu mzazi wa bara ya Europa, kwa sababu nina auntie yangu ambaye for example ako London, na yeye vile amelea watoto wake wameemphasize sana kwa masuala ya taaluma na talanta, lakini Afrika kwamba hatuweki hivyo. Na ukiangalia kizazi cha leo ama ile environment tuko nayo leo, kwa sababu umesema masuala ya environment, environment ya leo haikutengenezwa na vijana wa leo, wanarika wa leo.
Naam. Naam.
Environment ya leo imetengenezwa na wanarika wa jana, na wanarika wa jana ndio wazazi wa leo.
Okay. Naam.
Unaona sasa? So zile shida na challenge wanarika wa leo wana face ziliachwa hapo na wanarika wa jana, na wanarika wa jana nao walikutana na hizo shida ambao wanarika wa juzi ambao ni mababu waliziacha.
Naam. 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 Haya, kuna mambo mengine kama vile Pastor Katindi, na tukue hapa uwazi kabisa. Naam, kuna taaluma tofauti Pastor Eric.
Ndio.
Of course ume interact na youth sana. Kuna ile taaluma ambayo ukisikia daktari, walimu, wanahabari, nini, unajua mzazi anafurahia kwamba hiyo ni kitu ya maana sana. Lakini mzazi akasikia acrobats, akasikia poetry, akasikia eti mtoto ameenda kusomea DJing, akasikia mtoto ameenda kusomea, unajua anaanza kuona sasa hii ni nini? Unaona, hapo ndio nafikiri pia kuna kuanza kusumbuana sana na watoto. Na kuna mitindo tofauti. Utakuta kwamba huyu mtoto ataanza kuweka dread, ataanza kunyoa nywele kama ni mwanadada aweke labda a different colors, unaona? Lakini anajua ako focus na kila kitu, lakini mzazi anakwazika sana. Hasa kwa njia moja kama mzazi sasa ukizungumza, ni kwa nini hauwezi kuona hizi kama bado tu ni taaluma tu yoyote ile?
Sasa kama mzazi kuelewa hiyo mambo ni ngumu.
Naam.
Aya, tena kuna wazazi pia tofauti. Saa hii unajua kuna mzazi yeye yuko kanisani sana. Aya, kuna mzazi mwingine amesoma sana na kuna mwingine hajasoma.
Naam.
Sasa hawa wazazi wote wote ni wazazi. Haya, sasa twende kwa mzazi mwenye hajasoma. Akianza tu kuona mtoto ameanza kuweka dreads, hapo sijui mtauana.
Naam.
Kwa sababu hiyo ni mambo mbaya sana kwake. Haya, huyu mzazi mwenye amesoma, hii kitu akiona anaona ni kitu ya kawaida, haina shida yoyote.
Naam.
Kwa hivyo tu ni maisha tu ya mtoto. Haya, huyu mwingine wa kanisani naye kuelewa bado ni ngumu. Kwa sababu sasa mimi nikiona mtoto wangu na mimi ni pastor ameweka dreads, ninaanza kusema mtoto wangu ameharibika.
Sasa unaanza una protect image yako. You are protecting your image na haujui unamuumiza mtoto, unamkazia.
Sasa mi sitaki kujua mambo ya mtoto. Nataka kujua mimi mwenyewe nionekane niko sawa na watoto wangu wako sawa, lakini akiweka dreads, mimi mwenyewe kwa sababu ni pastor naanza kuona hii mambo ni mbaya.
Wow. Yes. Naam. Exactly kile ambacho tunazungumzia. Amesema vizuri sana because yeye ni pastor, akiona mtoto wake anaanza kufanya hivyo, anaanza kuona image yake. Amesahau kuona mtoto anataka nini. Pastor Eric, how do we address that? Mzazi aache kuwa mchoyo sana, yani kujiona yeye.
Okay, hiyo itakuwa ni challenge ngumu sana kwa sababu ile status ambayo mtu pia ako nayo.
Naam. Naam.
Kwa sababu pia society iko na vitu kama hivyo, na vile tumewekwa as a society hatuko individualistic sana, kwamba mimi nikiamua nataka hivi nafanya hivyo na mtu asinijudge. Lazima tutakujudge tu kwa sababu sisi ni society.
Naam.
African we are society.
But we want to embrace change.
Na you cannot uwezi, okay, as we embracing change, before change comes lazima kuwe na preparation for the change.
Naam.
Huwezi tu kuja siku moja umeweka tu change. Lazima kuwe na ile atmosphere for the change. Lakini ukikuta kwamba hiyo kitu inakuwaga inawekwa, inakuwa set by the parent. Ile zile avenues na channels umeweka mtoto kuja kukuapproach na kueleze kwamba ninaona niweke dreadlocks.
Naam.
Na wewe unampata. Unajua kuna sehemu ile unafika on a neutral ground.
Naam.
Lakini wazazi wengi hawanaga hiyo. Wanakuwaga polarized. Yani tayari ako na opinion yake kwamba hiki kitu, haswa wa mama.
Yeah. Naam.
Kwa sababu ukiangalia na Pastor Katindi anaweza kujua kwa sababu yeye ni mama amelea.
Naam.
Wamama wanakuwaga ni wagumu sana kuwatoa kwenye kitu ambacho amekubali.
Naam.
Na wanakuwaga na denial sana. Hawezi akakubali kwamba enyewe hata akiona hiki kitu ndio kuna point, lakini alikuwa amekataa. Ni ngumu sana kuja kubali kwamba alikuwa wrong na kwamba this is the right thing.
Naam. Wow.
Atakana na hiyo. So ukikuta Mzazi akiwa tayari ako pola, ana sehemu ameshachukua, lakini anakuambia tuongee, lakini kuongea kote tuzunguke to E point.
Naam.
So unakuta kwamba inakuwa ni ngumu kuweka communication, na unajua bila communication hakutakuwa na solution nzuri.
Naam. Naam, ni maswala na mawasiliano tu, na labda kuna mwanarika huko nje anajua wenyewe kile ambacho mmeguzia ni muhimu sana, kwa sababu wanapitia. Mzazi ataona tu umeanza kuweka dread, atakwambia ah, hiyo si kwangu. Yes, hizo ndio vile kina mama wanaongea.
Yes.
Ama unakuta baba anasema ongelesha mtoto wako. Unaona?
Ndio.
Naam, kitu kingine pia, huyu mtoto hapati kupata ile ground mzazi akuja amuulize sasa hii dread ni kwa nini. Rarely do parents wanakuja namwambia mbona. Unaona?
They never do that kwa sababu pia unajua wao hizo systems wako nazo kwamba we are rigid.
Naam.
Mimi ndo authority. Mimi ndo kusema. Hata wanasaigi kwamba mtoto peano na Mungu, sio wa mtu.
Naam.
Hata wewe ulipeanwa kutoka kwa Mungu kapitia shosho ya huyo mtoto uko naye hapa.
Wow. Naam. Vizuri sana. Naam, nina swali lingine. Wakati ambapo kuna wanarika, unajua siku hizi tukikuwa wakubwa, kuna ile changamoto, ile challenge ya society kwamba unatakana kutoka kwa nyumba ya mama yako, unatakana kutoka kwa nyumba ya baba yako, ukaendeleze maisha yako kule nje, yaani upate ile experience ya kujua kuishi peke yako kabla hata baadaye hujaenda kuolewa, vitu kama hivyo. But kuna wazazi ambao bado wanakazia wana wao katika hali hiyo, na utakuta kweli mwanarika anasema mi I want to go out, nikakae kivyangu, nikakuwe na vyombo vyangu, unaona? Naam, mbona kunakuwa na a lot of kukazia watoto?
Sasa hiyo Janet,
Na uongea kama pasta.
hiyo Janet ni kweli.
Naam.
Kwanza mimi kuna mtoto wangu kijana, mtoto wa pili.
Naam.
Sasa huyu si mtoto mkubwa sana, lakini amemaliza form 4 last year. Aya, na vile alimaliza nikamtafutia mahali aende afanye kazi. Sasa vile ameenda kufanya kazi, alifanya kazi wiki moja. Wiki ya pili akaniambia, "Mam, mi nataka kukomboa nyumba yangu."
Naam.
Nikamwambia hapana. Hiyo haiwezekani.
Naam.
Akaniambia hapana mamu, mimi nataka. Na saa hiyo ananiambia alifanya wiki moja, ile pesa alilipwa akanunua kitanda.
Naam.
Aya, hiyo wiki ya pili
Wow. Wow. Huyo ako prepared already, unaona?
wiki ya pili amenunua mattress, amenunua na akaniambia mimi mam, naenda kukomboa nyumba.
Naam.
Okay, sasa mpaka saa hii sijawahi kumbali alikomboa nyumba, lakini mpaka saa hii sijawahi kumbali, ninaona haifai akomboe nyumba, tukae na yeye eh?
Kwa hivyo umefanya uchunguzi, umejua anaishi wapi, unampigia, unamuuliza umekula nini?
Na mahali anaishi sasa alikuja akafanya fanya hiyo Disemba na si amekomboa nyumba, amenunua kila kitu, na alikuwa anakuja kukula kwa nyumba, anaoga kwa nyumba. Aya, akaniambia mamu, nipatie mitungi mbili, na akanunua karai, akanunua masufuria.
Wow.
Sasa akaanza akajipanga, akakuja akaniambia mamu, sasa nitakuwa nikipika kwangu.
Okay.
Okay, akaita brother yake. Sasa brother yake wanalala hapo, anakuja asubuhi, anaoga, anaenda shule. Lakini okay, yeye anataka kujaribu maisha yake aone vile anaweza jikaza, kwa sababu si anajilipia nyumba.
Naam.
Lakini hata vile aliniambia pesa yenye analipa nyumba, mimi naona hapana, haifai awe analipa nyumba.
Naam.
Namwambia hiyo pesa ni mingi, jaribu utafute nyumba ya pesa kidogo.
Naam.
Ananiambia na mimi mama, si ninalipa tu.
Sasa unaona maswala kama haya, huyu ni mzazi ambaye baadaye amekuja kukubali, kwa sababu mtoto amekuonyesha kuishi peke yangu si kufanya vitu vingine ambavyo wazazi huwa tunajijazia na mambo kama hayo.
Anaweza. Eh, mm,
Pastor Eric, kuna yule tu ambaye akishaanza hivyo atajulikana kama rebel. Hautaki kusikia mama, mama amesema usitoke, hautaki kusikia baba, oh sijui umejiona wewe ni nani. But people forget kwamba sasa hivi watoto wanatakikana kuwa na kujidepend, to depend on themselves, kujifunza maisha. What is your take?
My take is that kwamba there is a lot of fear. Kwa sababu kuna hiyo kutotaka kuachilia, it's normally fear. Na unajua fear huwa inatokeaga in different ways and fashions.
mm, mm,
Sio lazima utetemeke miguu ama nini, nywele zisimame. Inakuwaga pia sometimes kukataa kukubali the fact which is there at that time.
Yes.
Na hiyo ni challenge, we find it, we get it a lot. Na wale ambao huleta hiyo challenge sana inakuwaga ni kina mama at the end of the day. Wanakuwaga na uoga wa ku let go. Yani unajua
But pressure inatoka the higher power.
eh,
hakunaga cha pressure from the higher power.
Si unajua ni baba ndio anazungumzia mama, anamwambia hiyo tabia sitaki. So mama ndio anakuja na pressure kwa watoto.
eh,
Kwanza tunajua ukweli kwamba ni mama ndo lalamika sana kwa baba in the first place.
eh, eh.
Lakini mama ndo lalamika sana kwa baba na yeye ndo anakuwaga na uoga wa kuachilia.
Naam.
So hata kama unataka kwenda, you go to another city and do your own things, Itakuwa na shida.
Mm,
Kwa sababu for example, like me from class 3 mi nilianza boarding school tayari au out of far away.
Naam. Naam. Wow. Yes.
Lakini utakuta bado mzazi atataka in a way kunako kauoga kwamba kwanza inakuwaga ni mama ndo shida.
Kwanza unajua boarding ni different kwa sababu anajua uko na mwalimu anaweza mpigia anytime, but this time round you're on your own.
Lakini unajua, but it depends also where you're going.
Ehe.
Kama mi high school yote nimesomea out of Kenya.
Wow, okay.
Nimejivukisha boda, nimerudi mwenyewe, zingine imebidi ni sneak.
Sawa sawa.
So unaona kwamba it's just fear most of the time.
Pastor Eric, it is really true kwamba hii topic ni wide sana. Na katika awamu nyingine ya baada ya break nataka tuzungumzie swala tofauti kabisa.
Yes.
Lakini kwa sasa we've had a summary. Mzazi ni vizuri kujiachilia, mtoto pia ni vizuri kudiscuss na mzazi. There is one thing I always say, kwa sababu pia sisi tuna changamoto, tuna mandugu, tuna binamu ambao wanapenda kuwekelea dreads wakati ambapo wamemaliza shule. Different crazy hairstyles. So utakuta kweli mzazi has a reason to worry, but it is a stage, it always passes. After some time unaona amechoka, anataka kufocus na maisha yake.
Yes.
So I think kama mzazi, zungumza na mtoto wako. And kama uko na mawaidha mengi zaidi ama pia unahisi kwamba una point fulani unataka kutuambia, tuandikie arafa kwa 21004 ama page yangu ya Facebook ni Janet Kiriso. Zungumza na mimi kwenye inbox na useme ni kuhusiana na Jamii ni Mdoano ili nitambue unasema nini. Na tunarejea muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.